Hello guys, watu wangu wa nguvu, hope mpo salama popote mlipo. Tuko side za Imara Daima, tumekuja kuwaonyesha nyumba smart, pahali pazuri. Kama we ni tourist, kama umetoka mbali, kama uko na familia yako, uone pahali penye unaweza ukarelax, iko na kila kitu, yani unakuja tu na nguo zako na hizo ma suitcase, yani only hizo zingine zote ziko ndani. So tukasema tukuje tuwaonyeshe, ndio at least mjionee pahali pazuri, pahali penye unaweza kuja utulie na familia yako. So watu wangu mnajionea, eh? Very cheap. Kama unataka pande iko very cheap. Kuja hapa na familia yako ujionee, yani hakuna kitu unahitaji kubeba hapa, eh? Hakuna kitu unahitaji kubeba, eh? Sofa ndio hii. Kwanza unatulia hapa, unapumzika, stress na kuishia, yani kila kitu iko smart, kila kitu iko sawa, place yenye environment iko smart, yani sijui nitawaelezea aje. Ukikuja huku huwezi kuwa na stress, yani unakuja unapumzika na familia yako, place yenye iko na security ya kutosha, yani kila kitu iko smart hapa. Sijui nitawaelezea, nataka tu niwaonyeshe mjione. Kama unataka per day, it's okay. Kama unataka per month, sawa. Kama unataka kurenti ikue yako, wewe usihame na kitu yeyote, wewe kuja tu vyenye uko, upate nyumba iko na kila kitu, eh. Unaona vyenye ni supu? Hmm? Kuja tuonyeshe mpaka washrooms. Muone vyenye ni smart, safi, yani kila kitu iko sawa kabisa. Kila kitu iko sawa, mnajionea huku. Hmm? Very nice house, eh? Kuja nionyesha kitchen, kuna fridge, eh? Kuna fridge, kuna kila kitu. Wewe unakuja tu vyenye uko tu, umesimama tu. Hata kama una nguo ya kuchange, utanunua mbili, kuna boutique iko pale. Unanunua tu nguo mbili. Unakuja, hii ni store, iko na kila kitu. Hii ni kitchen. Unakuja unajipikia, eh? Wale wa kubake, kila kitu iko sawa hapa, eh? Kitchen iko na kila kitu, mnajionea watu wangu. So wewe kama uko place yenye unahitaji nyumba yenye ina stress, yenye ina mambo mingi, hmm? Maji ndio hii. Yaani kila kitu iko sawa. Hmm? Umeona kitchen venye ni supu. Microwave ndio hii. Yaani iko na kila kitu. Yaani sijui nitawaelezea aje. Wewe kuja tu vyenye uko. Hmm? Kuja ni washing machine ndio hizi. Unakuja unafulia nguo zako hapa. Mbili. Hmm? Hauna haja ya kusumbukana sana kwenda kufua kufanya nini. Hii ni 5 bedrooms, yani familia mzima. Hata wale wanakujanga wengi wako tourist, like tourist ama hao wenye wanatokanga nje, like umetoka nje na familia yako, hauna pahali pa kukaa. Hmm? Kuja niwaonyeshe nyumba iko na kila kitu. Hii mnaiona? Hii ni ile inamalizanga stress, eh? Huwezi lala hapa na ubaki na stress. Labda kama uko na zako pia wewe. Eh? Huwezi lala place kama hii na ukuwe tena na stress. Ai, ya nini ya kupeleka wapi? Hmm? Huku unaweka nguo zako. Hmm? Unajiwekea nguo zako. Hiyo ni room moja. Iko very nice, very very nice, eh? Unaweka nguo huku, yani iko na kila kitu, si nitawaelezea aje? Hmm? Kama wewe ni mwanafunzi unasoma, unakuja unaweka kiti yako hapa, unaendelea. Hii ni mirror, choo ndio hii, hmm? Washroom ndio hii. Very classic, very nice. Hmm? Yaani huku kila kitu iko smart, eh? Wewe kama unahitaji piga simu namba, tunaweka namba pale chini, kuja ujionee. Hmm? Kuja tuonyeshe sasa upstairs, eh?
Kuja.
Yaani hii nyumba sijui unaweza tamani kuwa na nini huko. Unakuja tu na nguo zako. Nyumba iko na kila kitu. Hmm? Si kushinda kubebana na vitu, mnatoka far, unabebana na masofa set, nini? Zinakuja zinakivunjika vunjika kwa barabara. Wewe unakuja tu. Unatulia. Ukihama unaacha kila kitu hapo. Hmm? Hii nyumba sijui mnahitaji nini? Eh? Ona hii nyumba venye ni supu jameni. 5 bedrooms, eh? Unaona kila kitu iko sawa, eh?
Tuonyeshe washroom pia huku. Msiseme hiyo hiyo sikuona, hiyo sikuona, sijui kuona nini, kuja tukuonyeshe. Iko tu, yani kila kitu iko fit. Hii nyumba kila kitu iko sawa. Kila kitu mpya. Smart. Eh? Mna kama basi unajua like sometimes hata students wanakuwa na challenges, eh? Mnaweza mkapatana watu kama watano hivi. Mnaishi kwa nyumba kama hii. Mnatoa like 10K, 20K, mnakaa nyumba smart. Mnajionea. Yaani nyumba classic. Washroom, yani kila kitu iko smart, very nice, eh? Unaona hizo mavitanda, 5 bedrooms. Eh? Hata mkiingia hapo mkiwa watu 30, mtaishi ndani tu. Hapa niliwaambia hakuna kubebana, sijui unatafuta transport, sijui nini. Wewe chukua nguo zako mbili. Kuja uishi hapa bila stress. Life inaendelea kuwa yani easy. Saa zile tulikuwa tunabeba beba mizigo ni kama inaanza kupitwa na wakati, eh? Naona hiyo nyumba? Yaani nataka nionyeshe kila kitu, usiseme nilisikia ni 5 bedrooms, sikuona hiyo ingine. Watu wangu, watu wangu, huku ndio tumefika sasa. Leo tunataka tuwaonyeshe vitu mingi, yani pale penye unaweza kuja tu utulie, eh? Ukiwa na familia yako, eh? Ukitaka kukaa hapa unakaa, unatulia hapo, unajionea huko nje environment. Hii ni supermarket iko hapo. Yaani unaona hizo apartment, yaani ni place yenye iko, yani sijui nitawaelezea aje. Very smart environment. Hata wewe mwenyewe una relax tu. Unatulia hapa na familia yako, una enjoy life. Maisha ni kuenjoy, eh? Hey. Hii mtabaki hapa mking'ang'ana na mizigo ya hii dunia. Eh? Mnang'ang'ana na mizigo mingi ya nini, eh? Hata kama uko na wageni wako hapo mnakuja mnatulia kiasi, eh? Unatoka huko ndani mnapigwa na hewa ya nje. Maneno ya kushinda unaona na mizigo na ma stress mingi. Hakuna. Siku hizi watu ni kujienjoy tu. Unakufa mapema, unazeeka mapema, unakuwa na stress, unapata na pressure. Hapana. Unajienjoy tu. There's no need, eh? Huku unatulia, yaani unajionea, yani hata kama unataka kuwatch, yani sijui nitawaelezea aje. Hii nyumba iko na kila kitu. Kuja tu na nguo yako peke yake. Nguo peke yake. Ni vile hata hatukuwa tunajua size yako wewe mwenye unataka kuja hapa, tungekuwa tumekuwekea hata manguo hapa. Eh? Vile hatukuwa tunajua size. Hapa. Room zote ndio hizo. Hakuna cha kuambiwa hapo tena useme ye sikuona, sikusikia. Kila kitu safi. Nyumba safi, eh? Nasema hiyo sikuona ikiwa na hii, sikuona kila yote naonyesha kila kitu. Yaani kila room iko na everything, eh. Nataka kuweka nguo zako sawa. Ona hiyo bed. Jameni, hata kama ulikuwa umekosana na mtu huku nje, ukiingia hapa unasahau, unalala usingizi. Yaani unalala unono. Si maneno ya kushinda hapo unaivana na mizigo mingi. Hii dunia hata haitaki mambo mingi. Hapa sasa kujeni pia tuonyeshe, ila hatuna kifunguo ya hapa. Kujeni tuonyeshe huku juu. Ila tumesahau na kifunguo ya hapo juu. Yaani very smart environment. Unafungua hapo, unaingia huko juu, unatulia huko pia ukitaka. Kila kitu iko sawa. Sijui kama kuna kitu hamjajionea. Wewe kama unahitaji hii nyumba, tutapin namba zao hapo. At least ukuje uishi hapa. Ama mshikane watu kama wanne watano hivi. Hata 10. Kuje muishi hapa. Kujeni tu na nguo zenu peke yake. Nguo peke yake. Nguo peke yake. Mjionee maneno. Nyumba smart, classic. Iko na kila kitu. Sijui kama kuna kitu kingine mnahitaji. Unajionea vitu, eh? Sidhani kuna kitu hamjaona hapo. Tuseme hatukuonyeshwa, hatukuambiwa.
Hata ukiingia, yaani unajivunia tu. Kwani dunia nini ingine watu wanatafutanga? Hmm? In life. Ukae vizuri, ufurahie, uenjoy life yako. Ya, kwa hivyo watu wangu mnasikia? Mumejionea kila kitu, tumewaonyesha. Kama ni tourist, kuja upate pahali pa kutulia. Kama wewe ni mgeni huku, kama umekuja Nairobi na hujui pahali penye unaweza kuja kukaa, yani ukaekae at least hata kama ni 2 days, hata kama ni 3 days na familia yako, hata kama ni one week, hata kama ni one day, hata kama ni masaa, umekubalika. Kuja na familia yako, muoge, mtulie, mlale, mpike, mkule, mkunywe, mjienjoy, then uendelee na safari. Kwa sababu najua kuna tourist wengi sana, hata wageni, maybe umetoka nje, haujui pahali pa kuenda, haujui pahali penye unaenda na familia yako. Kuna manyumba mingi sana hapa. Kwanza hii ni moja, smart, security iko tight, kila kitu iko sawa. Hapa hata ukikaa wiki moja unaweza kaa bila mtu kujua kama uko hapa. Hmm? Hapa security iko sawa, kila kitu iko sawa. Wewe kuja uishi hapa na familia yako. Mnaweza kuwa mko wengi, maybe mko watu like watu wa kanisa hivi, mmetoka mbali, mko watu wengi na hamtaki kwenda kwa hizo malodging ama hamtaki kwenda places zenye yani wengine watalala huku, wengine huku, wengine huko. Mnachukua nyumba kama hii, mnakaa nyinyi wote. Kama mnataka kufanya maombi mnafanya, kama mnataka kufanya kanisa mnafanya, hata kama siku moja siku mbili mnaishi hapo. Wale wanataka monthly pia unakuja unachukua, unaishi hapo na familia yako. Hope umeelewa kila kitu. Nasema asanteni sana, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuturn on hiyo notification in case tukileta kitu ingine hapo ikufikie kwa haraka. Labda utapita pita na vitu hapa tukionyeshana na wewe kuona, na maybe yenye inakuja next ni yako wewe. Thank you.